Akasema nilipotembelea mkoa wa Mbeya niliitwa katika chuo kikuu cha kilimo Mati Uyole. Kulikuwa na mahafali ya vijana wa Kiislamu, wakaungana mkoa mzima wa Mbeya, vijana wa Kiislamu wa vyuo na shule za sekondari wakafanya pamoja mahafali yao. Lakini nilipofika pale nikakuta kumekuwa na ghasia katika kile chuo cha kilimo, wale vijana wamegoma wa Kiislamu wale, kwa sababu kulikuwa na somo la vitendo la kuwapasua wale wanyama matumbo yao, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, bata, kanga, kware pamoja na nguruwe. Vijana wa Kiislamu wakagoma. Yule mkuu wa chuo akasema ningalimpata shekhe pengine akajaribu kuongea nao. Nikafuatwa mimi, nikawakusanya vijana wote wa Kiislamu wale, nikakusanyiwa, nikawaambia tuingie. Hawajatuambia hawa kwamba sisi tule nguruwe. Kuna theory na practical. Tutajua jambo hikma ya Mwenyezi Mungu kumharamisha mnyama huyu nguruwe. Tuingie theater. Wakakubali, na mimi nikapata fursa ile ya kuingia. Alipopasuliwa wale madaktari wakatuonyesha tofauti ya nguruwe na wanyama wengine wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu. Wanyama wengine wote na ndege wengine wote kwamba wanakuwa na maabara ndani ya matumbo yao. Nguruwe hana maabara, hana chujio. Nguruwe anachokula chochote atakachokula, kiwe kisafi au kichafu, kikishaingia ndiyo kimekwishaingia, hakirudishwi. Wale wanyama wengine wote, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyati, swala, chochote watakachokula kwanza kinapelekwa maabara kwenda kukaguliwa, alafu kinarudishwa. Ndio wanacheua, wanakirudisha. Kikishaonekana kwamba ni kisafi, ndio kitaruhusiwa kuingizwa katika digestive system, katika mashine ya kuchakata chakula, ndio kitapelekwa. Nguruwe hana hivyo, mfumo huu katika tumbo lake haupo, hakuumbwa hivyo, ana tumbo moja tu. Tukaona pale kivitendo. Na yeye alichokula chochote kile, kiwe cha halali au cha haramu, kiwe kisafi au kichafu, anatumia masaa matatu tu kukiyeyusha, kinakuwa tayari ni sehemu ya yeye, ya mwili wake. Ikiwa kama saa 1 asubuhi alipita jalalani akakuta mzoga wa mbwa au mzoga wowote ule wa paka au kitu chochote kichafu akala, ikifika saa 3 asubuhi kile alichokula kinakuwa ni sehemu ya yeye. Ikifika saa 4 akichinjwa, mlaji atakayekula yule nyama ya nguruwe akula na kile alichokula yule nguruwe. Nguruwe nyama yake ni chafu. Wanyama wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwepo na mwanadamu, kuna acid inaitwa uric acid ambayo inachujwa kutokana na kemia yake, inakuwa zile figo ndio inayochuja ile, alafu ile sumu inatolewa nje kwa njia ya haja ndogo. Wanyama wote akiwa na mwanadamu, Ile sumu ile uric acid 90% inatolewa nje, haitakiwi ndani ya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana kama figo zinafeli, mwili utavimba, madaktari watahangaika, au kama haja ndogo itaziba, haitoki, itakuwa shida kubwa kwenye mwili. Kinachokuja kuleta tabu ni ile uric acid, ile sumu lazima itolewe nje. 90% inatolewa kwa njia ya haja ndogo. Nguruwe peke yake anatoa 2% tu, 88% ya uric acid inakwenda kuenezwa mule katika nyama yake. Kwa kwake yeye mwenyewe nguruwe, kwa yeye nguruwe, kwake sio shida. Mlaji atakayekuja kula ile nyama ya nguruwe anakuja kula sumu, anakuja kula ile uric acid. Nyama ya nguruwe ina sumu aina ya uric acid, na mpaka sasa hivi wanasayansi na madaktari wamegundua katika nyama ya nguruwe kuna sumu zisizopungua aina 7 ikiwepo na ile uric acid. Nguruwe ana wadudu ambao hakuna mnyama yeyote yule katika wanyama wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kuwa na wadudu hao. Na wadudu wengi wa nyama ya nguruwe wanaopatikana katika nyama ya nguruwe wana tabia ya wakitolewa kwenye mazingira mamoja wakipelekwa kwenye mazingira mengine wanajibadilisha ili kuweza kuishi katika maisha mengine mapya. Katika nyama ya nguruwe kuna wadudu kama vile na vimelea na minyoo na bakteria kama vile tapeworms, roundworms, hookworms. Kuna Fasciolopsis buski, kuna Paragonimus, kuna Clonorchis sinensis, kuna Erysipelothrix rhusiophaei, kuna Ancylostoma duodenale, kuna Necator americanus, kuna Trichina spiralis na mnyoo wake unaitwa trichinosis. Katika nyama ya nguruwe kuna Balantidium coli, ana wadudu na vimelea wasiopungua 20,000. Hawa wote wanakuwa ni hatari katika kiwiliwili cha mwili wa mwanadamu, katika afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Watukufu wa Islamu, chakula tunachokula ndicho kinachokuja kufanya mambo yafuatayo ndani ya miili yetu. Hapa ndipo utakapoona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kututaka sisi tule vitu vya halali na vilivyokuwa vizuri. Chakula tunachokula ndicho kinachokuja kutoa nyenzo katika miili yetu, kuufanya ule mwili uweze kukua, kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema, na kuweza kuponyesha majeraha ya ndani na ya nje katika mwili wa mwanadamu, na kuuwezesha ule mwili kuweza kutengeneza sel nyingine baada ya zile sel zilizokufa na zile zilizoharibika. Mwili wa mwanadamu unapofanya kazi, kuna sel zinakufa na nyingine zinaharibika. Kwa hiyo inabidi lazima zitengenezwe tena sel nyingine mpya Kufidia zile sel zilizokufa na kuzikarabati zile sel zilizoharibika. Jambo hili litafanywa kutokana na kile ulichokula. Kile ulichokula ndicho kitakachochukuliwa kutengeneza sel mpya katika kiwiliwili chako na kuzikarabati zile sel zilizoharibika na kuponyesha majeraha yatakayotokea ndani na nje ya kiwiliwili cha mwanadamu. Chakula tunachokula ndicho kinachokuja kutoa nishati katika miili yetu, ili ule mwili viungo vyake viweze kufanya kazi, kama vile kuona, kusikia, kunusa, kutembea, kufikiri, kutoa taka za mwili, haja kubwa na ndogo, kuuwezesha ubongo pia kuweza kufanya kazi zake kwa vizuri. Taarifa zote za ndani ya mwili na nje ya mwili zote zinakusanywa, zinapelekwa kwenye ubongo, kwamba mimi nimeona nini, mimi nimesikia nini, mimi nahisi nini. Taarifa zinapelekwa kule, zinakwenda kutafsiriwa. Inakuwa ni kwa haraka sana. Ulichoona huyo ni nyoka, ile picha ilishapelekwa kwenye ubongo, imeshatafsiriwa. Nyoka huyo ni mkubwa, omba msaada wa kusaidia watu. Hicho unachohisi sasa hivi ni haja kubwa au ndogo, nenda kajisaidie. Hicho sasa hivi unachohisi ndani ya tumbo lako ni njaa au ni wakati wa kula, nenda kale. Haya yote yanafanyika kwenye ubongo. Ni kiungo cha ajabu sana, mpaka sasa hivi wanasayansi hawajaweza kutoa maelezo kuhusu ubongo. Hawajaujua bado ubongo, hawajaujua. Ni kitu ambacho wameshindwa mpaka sasa hivi kukitolea maelezo katika viungo vya mwili wa mwanadamu ni ubongo. Insha Allahu Taala nitakuja kuzungumza darasa anatomy ndani ya Qur'ani, viungo vya mwili wa mwanadamu ndani ya Qur'ani. Nitakuja kuongea hapa. Ni somo ambalo huwezi kuwa daktari, lazima kwanza usome hiyo anatomy na ufaulu. Hawawezi wakakupa mwili wa mwanadamu hata ile kuuchoma sindano mpaka uujue. Kuna mishipa mingine haitakiwi kuguswa, ikiguswa hiyo mishipa mtu hapo hapo anaanguka na kufa. Hawawezi wakakupa mwili wa mwanadamu huu hapa upasue bila kujua ile anatomy. Sasa Qur'ani somo hili imelieleza kwa vizuri zaidi, tutakuja kuzungumza alam naj'al lahu ainaini, anatomy. Unaweza kuona Qur'ani kama kitabu cha kipumbavu. Je, hivi hatukumjalia mwanadamu kuwa na macho mawili? Ukaja ukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake wote na ukubwa wa kitabu chake, ndani ya kitabu chake aje kutaja habari ya jicho. Unaona kama vile maskhara vile. Walisanan wa shafataini, tukampa na ulimi na midomo miwili. Ukaona kama Qur'ani kitabu cha kipumbavu, inataja ulimi, inataja midomo miwili. Hii anatomy tutakuja kuongea insha Allah taala, utakuja kuona kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa taarifa zote zinakwenda kutafsiriwa katika ubongo. Chakula tunachokula nacho pia ndicho kinachokuja kuulinda mwili wa mwanadamu na maambukizo ya magonjwa ya aina mbalimbali. Ili mambo haya yote yaweze kufanyika ndani ya mwili wa mwanadamu, pamoja na kuujenga ule mwili wa mwanadamu, Ili zipatikane sel mpya na kuzikarabati zile sel zilizoharibika, inabidi lazima katika chakula tutakachokula tupate protini ndani yake. Ndani yake pia tupate carbohydrate, wanga. Ndani yake tupate vitamini za aina mbalimbali. Ndani yake tupate madini ya aina mbalimbali. Ndani yake tupate fats, mafuta. Ndani yake tupate fiber, nyuzi nyuzi. Ndani yake tupate sukari na chumvi na tupate maji. Vitu vyote hivyo ndivyo vitakavyokwenda kuwezesha ule mwili ukaweza kufanya mambo yake yote hayo tuliyoyataja. Nguruwe yeye nyama yake si rafiki kwa afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Ikiwa sel zinatengenezwa za mwili zilizokufa kutengeneza sel mpya, na zile zilizoharibika zinakarabatiwa kutokana na kile ulichokula. Ulichokula ndiyo wewe. Mlaji wa nyama ya nguruwe, sel zake zitatengenezwa ndani ya mwili wake kutokana na protini inayopatikana katika nyama ya nguruwe. Sasa hapa ndipo unapokuja kuona kwa nini Mwenyezi Mungu ameharamisha watu wasile vitu vya haramu, wasile vitu vichafu, wasile vitu vibaya. Mlaji wa nyama ya nguruwe, protini itakayotumika kutengeneza seli zake za mwili wake itakuwa ni protini iliyotokana na nyama ya nguruwe. Sasa hapa utamwona huyu ni mwanadamu, lakini kwa ndani huyu ni nguruwe, na vitendo vyake pia vitakuwa na vya kinguruwe nguruwe, lazima atarithi zile tabia za kinguruwe, ndo zinarithiwa hapa. Katika nyama ya nguruwe kiwango cha protini kwanza ni cha hali ya juu. Mwili wa mwanadamu unakuwa hauhitaji zile protini hizo. Mlaji wa nyama ya nguruwe viungo vyake vitakuwa, yani ukuaji wake na mifupa yake utapitiliza katika vile viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo hapa lazima atakuja kupata tatizo la viungo mbalimbali vya mwili. Kiwango cha mafuta katika nyama ya nguruwe ni cha hali ya juu sana kuliko mnyama mwingine yoyote. Hapa magonjwa kama vile ya moyo, pressure, stroke, mlaji wa nyama ya nguruwe hayawezi kumwepuka. Katika nyama ya nguruwe madini ya chumvi kiwango chake ni cha hali ya juu sana. Madini haya yanaelekezwa yaliwe kwa uangalifu, yanasababisha magonjwa katika mwili wa mwanadamu. Ale ile chumvi kwa uangalizi, kwa uangalifu uliokuwa mkubwa. Katika nyama ya nguruwe madini haya kiwango chake ni cha hali ya juu sana. Lazima mlaji wa nyama ya nguruwe atapata matatizo ya kiafya. Katika nyama ya nguruwe madini ya vitamini B12 kitaalamu yanaitwa cyanocobalamin. Madini haya ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, yanatakiwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza damu katika mwili wa mwanadamu. Yanahitajika kwa wingi katika nyama ya nguruwe. Madini haya cyanocobalamin kiwango chake ni cha chini sana. Damu inatengenezwa katika ile sehemu wanapoita bone marrow, Katika mfupa, katika ule uwazi kwa ndani, pale ndio kiwanda cha kutengenezea damu. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba mlaji wa nyama ya nguruwe lazima atapata ugonjwa unaitwa pernicious anemia. Damu pale ndio inatengenezwa ile white blood cells na red blood cells. Kwa hiyo kiwango chake, hata kinga za mwili wake zitakuwa ziko chini kabisa, zile CD4 zake. Kwa hiyo kushambuliwa na magonjwa itakuwa ni rahisi sana kwa mlaji wa nyama ya nguruwe. Watukufu wa Islamu, ubongo wa mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyoutengeneza ndiyo injini ya mwili wa mwanadamu. Taarifa zote tumesema zinapelekwa kwenye ubongo kwenda kutafsiriwa. Ubongo unakuwa uko sealed, zile sel zake haziongezwi. Mwenyezi Mungu alivyofanya idadi yake, zile sel za katika ubongo idadi yake ni kubwa mno, na mwanadamu toka anazaliwa mpaka anakufa, ile sehemu ya ubongo aliyoitumia, wanasayansi wa chuo kikuu cha Uingereza Oxford wanasema ni sawasawa na kama vile unavyofukua fukua chini na mkono, kafukua fukua, afu ukiangalia huko kwenye kucha unakuta kuna uchafu ule weusi umekaa. Basi kiasi kile ndio kiasi cha ubongo ulichokitumia toka kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako. Kwa hiyo toka tunazaliwa mpaka tunakufa, ile sehemu ya ubongo tuliyoitumia ni ndogo mno. Ubongo ni kitu kilichokuwa kigumu sana kueleweka, wanasayansi wanasema. Katika ubongo wanasema kuna neuron zipatazo bilioni 100. Zile neuron za katika ndani ya ubongo zinakadiriwa kuwa bilioni 100. Neuron ndio kitenda kazi kikuu katika mfumo wa neva katika mwili wa mwanadamu, katika kwenda kupeleka taarifa. Na wanasema kadiri unavyozidi kufikiri, kukumbuka, ndivyo ubongo unavyozidi kuzalisha neuron zingine. Angalia muujiza wa ubongo. Na zile cell zote zilizopo katika ubongo pamoja na zile neuron zake, wanasema zikiunganishwa ikatengenezwa kamba moja, kamba hiyo itakuwa na urefu wa kuweza kuizunguka dunia yetu hii mara 25. Yaani ile kamba itakuwa na uwezo wa kwenda kuifunga ile dunia moja, mbili, tatu, kuizungusha dunia yote hii mara 25. Kwa hiyo mtu mpaka anazaliwa mpaka anakufa, sehemu aliyotumia ya ubongo ni ndogo sana. Sasa zile seli za katika ubongo zile haziongezwi, ila zile codes, ving'amuzi vilivyoungana na mishipa ya fahamu ambayo imeenea Katika mwili wote wa mwanadamu, katika viungo vyake, ile mishipa yake ya fahamu, zile neva zote zinaenda kuishilia kule kwenye ubongo. Sasa kule zinakokwenda kuishilia kwenye ubongo, zile neva mbele kule ndio kuna zile codes, ving'amuzi ambavyo taarifa zote za katika mwili, chochote kitakachotokea katika kiungo chochote, ule mshipa wake taarifa zake zitazipeleka katika codes yake ile, alafu ile codes ndio itachukua ile taarifa na kuitumbukiza kwenye ubongo kwamba huyu alichoona ni nini, ndio kule inakwenda kutafsiriwa kwenye ubongo. Zile codes, vile ving'amuzi, sel zake zinakufa na nyingine zinaharibika, inabidi zikarabatiwe. Mlaji wa nyama ya nguruwe, atakayekula nyama ya nguruwe au kitu chochote kichafu, sel zitakazokwenda kutengenezwa, ile protini yake itakayochukuliwa na kwenda kutengeneza zile codes zake, vile ving'amuzi, vipasha habari vinavyopeleka taarifa kwenye ubongo, sel zake zitatengenezwa kutokana na kile sasa alichokula. Protini ya nyama ya nguruwe inakuwa, yule nguruwe anakuwa na mapungufu. Moja katika mapungufu ya nguruwe ni kutokuwa na haya. Moja katika mapungufu ya nguruwe ni kutokuwa na wivu. Wale nguruwe akiwepo mmoja akimpanda nguruwe mwingike, yule nguruwe dume yule ambaye pengine na yeye anaye yule, anamwangalia macho tu, tofauti na hayawani wengine kama mbuzi, lazima atapiga pembe. Nguruwe hana kitu kama hicho. Nguruwe hana wivu. Hapa sasa ndiyo mtu kidogo kidogo anarithi zile tabia za kinguruwe. Kuleni katika vitu vilivyokuwa vizuri tulivyokuruzukuni, ili yule mwanadamu apate kujengeka katika uzuri, katika utohara. Athari ya kula vitu vibaya vichafu ndio inapatikana hapo. Mwanadamu amepewa na Mola wake, ametunikiwa kuwa na haya, anatakiwa kuwa na tabia zilizokuwa njema. Vitu hivi nguruwe hana. Watu wa Ulaya tunawaona, unamkuta mcheza sinema mkubwa kabisa duniani, mcheza mpira mkubwa kabisa duniani, mwanamuziki mkubwa kabisa duniani, tajiri mkubwa kabisa duniani, anasimama kwenye television anaitangazia dunia, anasema jamani, mimi ni shoga. Vitendo ambavyo sehemu nyingine mtu akiwa nayo tabia hiyo, hata rafiki yake hataki ajue, hata ndugu zake hataki wajue. Amerithi zile tabia za kinguruwe, kutokuwa na haya. Zile kotsi zake zimetengenezwa kutokana na protini ya nyama ya nguruwe ambazo zinakuwa na mapungufu ya kutokung'amua tabia mbovu, mbaya, chafu, mzuri, zinakuwa na mapungufu hayo, na yeye ndio anakuwa anarithi sasa. Kutokuwa na wivu. Wazungu wanabadilishana wake. Anaweza kuja nyumbani kwa rafiki yake akamleta mkewe, akamwacha pale, akachukua mke wa rafiki yake akaenda naye nyumbani kwake, maisha yanaendelea.
Ni kutokuwa na haya, kutokuwa na wivu, ni tabia za kinguruwe. Wapo kwenye ukumbi wa dance, wanabadilishana wanawake. Mke wa huyu anampa rafiki yake, mke wa rafiki yake anamchukua yeye, amemshika kiuno mke wa rafiki yake, amelala begani pake, anazunguka naye, anacheza naye dance. Na yeye pia mke wake kule rafiki yake ni hivyo. Huku tunakubali. Zile ni tabia za kinguruwe. Uislamu umekipamba kiwiliwili cha mwanadamu kwa tabia zilizokuwa njema na mzuri kabisa. Watukufu wa Uislamu, njia ya kwanza iliyokuwa bora iliyotoa Uislamu, aliyoitoa Mwenyezi Mungu, aliyoitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kutokula nyama ya nguruwe. Hii ndio njia ya kwanza ya kuepukana na madhara yote yanayosababishwa na nyama ya nguruwe. Yule Trichina spiralis na mnyoo wake wa trichinosis wana tabia ya kwenda kushambulia zile coats, vile ving'amuzi vinavyopeleka taarifa kwenye ubongo. Hawa wakiingia katika mwili wa mwanadamu wanakwenda kushambulia Trichina spiralis na mnyoo wake trichinosis, wanamsababishia mwanadamu kupata kichaa. Uislamu umechunga sana afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa hiyo njia iliyokuwa bora na mzuri na salama ni kujiepusha kula vile vitu vilivyotajwa pale, kutokula mizoga, damu, nyama ya nguruwe na mnyama ambaye hakuchinjwa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama amefundisha pia njia nyingine, iwapo itakapotokea nguruwe amekuja amekunusa au amenusa mahali pamoja na mbwa, hizi ni katika najisi mzito. Watu wa fiqh naona mpo hapa wa sheria. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam hapa yafanyike majosho 7 au 8, lakini moja katika majosho hayo 7 au 8, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema iwe kwa udongo, iwe kwa mchanga. Baada ya kusugua kusugua kusugua, moja katika majosho hayo iwe utumike mchanga kusugulia mahali pale. Wameuchukua mchanga, watu wameingia nao maabara. Kwa nini bwana huyu katika najisi hizi kubwa mbili, mzito nguruwe na mbwa, tohara yake iwe moja katika yale majosho yale 7 au 8, iwe utumike mchanga? Akina Profesa Kendra wale wamefanya tafiti, wakaja wakagundua kwamba katika wale bakteria anahitaji madini ya Fe kwa kiasi kidogo sana, yanapatikana kwenye mchanga, wanahitaji kiasi kidogo sana kwa ajili ya kujitengenezea virutubisho. Lakini pia katika mchanga au udongo kuna madini ya al. Madini haya yakiingia katika mwili wa bakteria yanakwenda kumtoboa toboa. Sasa Mtume anasema kwamba katika majosho yale moja liwe Utumike mchanga au udongo, utakapouzoa ule mchanga kufikia kwenye kiganja tu, unapasugua pale mahali, kwa kuwa bakteria wanahitaji madini ya Fe kwa kiwango kidogo sana, kwa kuwa madini ya Al yamewatoboa toboa tayari. Sasa madini ya Fe yanakuwa kwao ni sumu, yanakwenda kuwasambaratisha, wanakufa kabisa. Ni kama sasa hivi wanasema mtumie nini ile shikali mnanawa mikono ni sanitizer. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishalifundisha hilo. Na mtu akisema kwamba mtume amepitwa na wakati kwa sababu sasa hivi kuna sanitizer, sanitizer inatokana na nini? Inatokana na ardhi. Dawa zote tunazotumia zinatokana na ardhi. Hakuna hata dawa moja utakayonionyesha isiyotokana na ardhi. Kwa hiyo bado mtume hajapitwa na wakati, yuko mbele ya wakati. Ni kama wale walionibeza kule chuo kikuu cha Mbeya, wakaniambia Qurani yako imepitwa na wakati. Kwa nini? Kwa sababu Qurani imeng'ang'ania tu kusema alladhi allama bilqalami, amemfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu zilizoandika vitabu, watu wakapata elimu. Wakaniambia shekhe, sasa hivi kuna matypewriter tena ya kielectrical na kielectronic, sasa hivi kuna malaptop, sasa hivi kuna mashine za kuchapa maprinting. Sasa Qurani yako imebakia pale pale, alladhi allama bilqalami. Watu wameshapita hapo shekhe. Kwa hiyo hapo Qurani imepitwa na wakati. Pale chuo kikuu Mbeya nikamwambia Qurani haijapitwa na wakati, Qurani iko mbele ya wakati. Vitu vyote hivyo vinavyoandikwa na hayo matypewriter yenu na hayo maprinting yenu, malaptop yenu, kwanza ni lazima kiandikwe kwa kalamu ya mkono. Ni lazima kwanza kile kitu kama kitakuwa ni kitabu kiandikwe kwa kalamu ya mkono. Kama itakuwa ni michoro ichorwe kwa kalamu ya mkono, alafu isaihishwe. Ikishaonekana sawa sawa ndio ichukuliwe ingizwe kwenye mashine zenu. Kwa hiyo bado ile aya inafanya kazi, alladhi allama bilqalami, ile kalamu ya mkono iko pale pale. Vyote hivyo, hayo magazeti yenu yanavyochapwa ni lazima kabla hayajachapwa yaandikwe kwa kalamu ya mkono, wasahihishe kila kitu, ndio wachukue waingize katika hizo mashine zao. Kwa hiyo Qurani bado tu iko mbele ya wakati, haipitwi na wakati. Kwa hiyo maendeleo yoyote atakayopiga mwanadamu ya sayansi na teknolojia katika uandishi, bado Qurani itakuwa iko mbele yake tu. Ni lazima hicho kitayarishwe kwa kalamu ya mkono. Ikiwa katika viwanda vya kutengeneza magari, ile michoro wale wahandisi lazima wachore kwanza kwa kalamu ya mkono. Ikiwa katika viwanda vya kutengeneza madege, ni lazima wale wahandisi kwanza wachore kwa kalamu ya mkono. Ikiwa katika viwanda vya kutengeneza mameli, ni lazima kwanza wale wahandisi wachore kwa kalamu ya mkono. Wakimaliza hapo ndipo waingize kwenye mashine, ndio ziandikwe kwa hizo matypewriter yenu.